Tanzania yetu, amani kwanza. Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Waheshimiwa viongozi wa idara ya dini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, leo tena kwa namna ya kipekee idara ya dini imekaa kwa lengo moja kubwa, kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdory Mpango, maelekezo ambayo aliyatoa tarehe 22 mwezi wa 4 2024 mkoani Dodoma wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa maelekezo kwa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ione kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya uwezekano wa kufanya dua na sala kila mwaka kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kuiombea Tanzania kwa ujumla, ustawi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idara ya dini imekaa na imepokea maelekezo hayo mara moja na kwamba itayafanyia kazi kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekeza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdory Mpango kwa heshima kubwa ambayo ameitoa kwa viongozi wa dini. Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ilishiriki kikamilifu katika maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano pamoja na viongozi wetu wa dini mbalimbali. Na viongozi wa dini waliombea nchi kwa dhati kabisa, viongozi wa dini zote. Na kwa niaba ya jumuiya pia niwashukuru sana viongozi wa dini ambao walioshiriki katika maombi yale, katika sala na dua ambazo zilifanywa pale katika uwanja wa Jamhuri. Kwa kweli ni jambo ambalo lilileta afya kwa taifa letu, ni jambo ambalo lilileta baraka kubwa kwa taifa letu, na tunaamini Mola wetu ametusikia na kutukubalia. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania leo inatoa tamko rasmi ya kupokea maelekezo yale na kwamba tutayafanyia kazi. Tunaendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kuliletea taifa letu maridhiano ya kweli katika eneo la siasa. Amekuwa na mahusiano mazuri na wanasiasa wote, amewatengenezea mazingira mazuri ya kila mmoja kufanya siasa, jambo ambalo lilikuwa halikuwepo huko nyuma. Lazima tumshukuru kwa heshima kubwa, na leo wanasiasa wamekuwa wakitumia uhuru huo na demokrasia yao ipasavyo kwa ukarimu na hisani na wema na ustaarabu na weledi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunaendelea kuleta maridhiano katika dini zetu, maridhiano ambayo si katika imani zetu, si katika itikadi zetu, ni maridhiano juu ya mahusiano na kupeana amani. Wale ambao wangependa kujua kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kati ya Wakristo na Waislamu wanaridhiana katika lipi, tunawajibu kwa mara nyingine kwamba tunaridhiana kupeana amani, tunaridhiana kudumisha mahusiano tulionayo ili tuendelee kuishi kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini si maridhiano katika imani zetu, si maridhiano katika ibada zetu, si maridhiano katika itikadi zetu. Kila mmoja ataendelea kubaki na dini yake, lakini sote kama Watanzania tuendelee kupeana amani na kuwa na mahusiano yanayofaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kama Watanzania ya kuwa na amani ya kutosha.
Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tanzania yetu, amani kwanza. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kwa furaha kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuwa na kikao chetu cha idara ya mambo ya dini ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania chini ya mwenyekiti wetu Shehe Daktari Alhadi Musa Salum, na tunamshukuru Mungu sana kwa kikao hiki, na mimi ni mkurugenzi wa idara hii ya mambo ya dini katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kikao hiki kimekuwa ni muhimu pamoja na mambo mengine, lakini jambo kubwa kabisa ilikuwa ni kupokea maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdory Mpango katika siku ya maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu wa Tanzania. Na tumekuwa na mazungumzo mazuri na tumechukua hatua ya kupokea kauli hiyo au maelekezo hayo yaliyotolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais siku ya sherehe hizo za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka wa 2024 kule Dodoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na mambo mengine aliyozungumza, lakini alielekeza Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ione umuhimu wa kuandaa siku ya maombi kila mwaka ikiwezekana kwa ajili ya kuombea nchi yetu. Na alitumia maneno mazuri sana, amesema tusichoke kuomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kuomba kwa ajili ya amani, kuomba kwa ajili ya ustawi, kuomba kwa ajili ya maridhiano, kuomba kwa ajili ya mahusiano mema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na sisi leo tumekaa na kupokea maelekezo haya chini ya mwenyekiti wetu, na kwamba tutashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu katika kuona namna gani tunaandaa siku hizi kwa ajili ya maombi kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Ni muhimu kuombea nchi na hasa viongozi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Rais wa serikali ya Zanzibar, ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na watenda kazi wote na viongozi wote, kuwaombea na kuiombea nchi ili iwe na ustawi. Kwa hiyo tunapokea jambo hili na tutaifanyia kazi na tutashirikiana na wale wanaohusika kuhakikisha kwamba tunachukua hatua hiyo. Na kwa njia hii pia nitoe maelekezo pia kwa viongozi wa dini, sisi wote tuendelee kuombea amani nchi yetu ili ustawi uendelee kuwepo, na niombe pia kwa ajili ya wananchi kuendelea kuenenda sawasawa katika mahusiano ili nchi yetu iendelee kustawi na mahusiano mema yaendelee kuwepo ili nchi yetu iendelee kubarikiwa, nchi ya Tanzania kama kisiwa cha amani. Kwa nichukue nafasi hii na mimi kumshukuru Mungu kama ambavyo mwenyekiti ameelekeza, tunaunga mkono na tunapokea kwa moyo wa upendo kabisa na kwa utayari ili kuendelea kutumika katika eneo hilo la kuombea amani, kuombea ustawi, kuombea umoja, kuombea upendano katika nchi yetu ya Tanzania. Na tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tunaipata sisi viongozi wa dini tukishirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana viongozi wote ambao tunaoshirikiana nao Kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kustawi, inaendelea kuwa na amani. Na sisi pia tutaendelea kuonyesha mshikamano wetu kwa upande wa dini hizi, tukikaa pamoja na kuonyesha kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya kipekee. Watu wanapokaa pamoja, na kama mnavyotuona tuko hapa mashehe, maaskofu, wachungaji kwa pamoja, na hili ni jambo la muhimu sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili, na jambo hili tutaliwekea uzito mkubwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na ustawi. Nimshukuru Mungu na niwatakie baraka Watanzania wote kwa umoja wetu, tuendelee kushirikiana na amani ya Mungu inayopita akili na fahamu zetu iendelee kutuhifadhi sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amani kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliotukusanya hapa sisi leo katika jambo hili la kheri, jambo la amani na utulivu na usalama ambalo tumeelekezwa na viongozi wetu wa juu pale Dodoma siku ile ya sherehe za Muungano, siku ya dua ya Muungano wa miaka 60. Kufika mahali kama pale kutajwa jambo la maombi na dua na makamu wetu wa rais ni jambo kubwa sana, jambo linafurahisha. Sisi kama kamati ya dini na sisi kama JMAT tumelipokea vizuri na tumelifurahia na tutalifanyia kazi, kwa sababu moja kuu, hilo ombi au maombi au dua ni ibada. Kwa hivyo katika dini zote lana litukusanya wote, na Tanzania ni yetu wote. Amani ya Tanzania ni amani ya pekee, watu wote wanajua katika dunia hii. Mtanzania akienda sehemu yoyote anaulizwa, wewe umetoka nchi ya amani, nchi ya kupenda watu. Kwa hivyo hili tunalifurahia, tunalishangilia na tutasimama nalo pamoja. Lakini jingine vile vile kwamba makamu wa rais na rais wetu mpendwa vile vile Samia Suluhu Hassan wametuonesha moyo mkubwa sisi jumuiya yetu hii ya maridhiano na amani, kutuomba au kutupa au kutushauri jambo hili. Kuna taasisi nyingi, kuna jumuiya nyingi, kuna watu wengi hawakuonekana, tukapewa sisi. Huu ni upendo mkubwa, hii ni furaha kubwa, hii ni fahari katika Tanzania yetu, na ni jambo la kuweza kulishika mikono miwili na kulidumisha. Kwa hivyo kutoka kauli hii kwa viongozi wetu na viongozi wetu, sisi tunaichukua kwa mikono miwili na tunaiweka juu ya kichwa chetu kwa maana ya utiifu. Amani ndio kila kitu duniani. Tunasikia manchi mbalimbali matatizo waliokuwa nayo. Kwa hivyo kuanzia yeye mwenye makamu wa rais, rais wa Zanzibar, sisi wote hao ni viongozi wetu na tunawatii na tuna furaha nao, na Mwenyezi Mungu atawapa maisha bora na salama na amani na maisha marefu. Kwa hivyo furaha sana kwetu sisi kitengo cha dini katika JMAT kwa ajili ya kupata jambo hili, na jambo hili tutalifanyia kazi, tutalitunza na tutakaa na wenzetu kama tulivyoambiwa. Hili sina zaidi ya hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema kama hii katika nchi yetu hii. Kama nilivyosema, nchi nyingi zinalia na amani na utulivu, sisi tukapewa neema hii ni jambo kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunawaomba Watanzania wetu, Watanzania wenzetu wote wasimame na sisi katika jambo hili, na tunawaomba kuipenda vile vile JMAT na kumpenda serikali yao na kuisikiliza na kuitii na kutii viongozi. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.